Vipi mwanamichezo bana, mchezo umetamatika, Young African dhidi ya Dodoma Jiji. Imebaki mechi moja, mechi hii ya leo Young African na ushindi wa goli 5. Hivi kuna siri gani? Mbona kila mechi goli 5? Iliyopita goli 5, hii leo Dodoma Jiji goli 5. Inaashiria nini kuelekea kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo?
Kabla ya goli 5 kuna rotation ya kikosi hapo. Mtakuja kweli? Haya ndio watu wazuri. Hawaji. Na nilikuwa natamani zifike hata goli 10 ili tarehe 25 wasije kweli. Hivi nafikiri wanavyokuwa wanakataa kuja, mashabiki wanasema hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Kama noma na wewe noma na sisi hatuchezi. Kama noma na wewe noma na sisi hatuchezi. Hiyo nyimbo watu wa Simba hiyo. Kama noma na wewe noma, kama vipi na wao waje? Hawachezi.
Kizinga, mbio za ubingwa pointi moja moja, uona pointi 79, mnapishana pointi moja na Simba Sport Club, Simba pointi 78. Mechi ya mwisho ni dabi ya Kariakoo tarehe 25. Unaizungumziaje?
Kwanza tunataka tupate uhakika wataleta timu. Wewe ni mwandishi wa habari, umeshaingia sana kwenye kupekenyua pekenyua. Je, taarifa umezipata? Wanaleta timu kweli?
Kwa nini wasilete Kizinga?
Si wapo, maneno yamekuwa mengi leo, wanasema wanaenda kuagana KMC. Wanasambaza taarifa kwamba leo ilikuwa ni siku yao ya mwisho kuagana. Kwa hiyo tunataka tupate uhakika, je, timu wanaleta? Lakini mimi binafsi najipa imani kwa sababu mheshimiwa aliwaomba na akawaamuru walete, ila naamini wataleta, na wakileta fanaudhibika mishururi ninao. Yaani hizi goli 5 ambazo tumempiga Dodoma Jiji, mimi nakwambia zinawahusu.
Mbona unawatisha Kizinga?
Zinawahusu.
Mbona unawatisha Kizinga?
Mimi nakwambia nakutisha ni kweli, sio masiala. Yanga tumevurugwa sisi.
Unadhani ni rahisi hivyo Simba ale 5 katika mechi hiyo ambayo ubingwa?
Sio rahisi tu, na waziri mkuu ndani. Yaani mimi nawapiga, nishakwambia. Simba tuna uhakika wa kumpiga kama tumemkodi. Kama tunavyokodi wengine Dodoma Jiji tunamkodi, piga Kigoma cha Uruguay. Na Simba tunamshona vizuri tu. Wewe umecheza na anacheza na Kagera Sugar. Kagera Sugar yule hapa sio kwenye mkono wa kushuka kwa daraja. Tayari. Asafu amemfunga goli ngapi?
Kwani Simba hana kikosi cha kuifunga Yanga? Ukiangalia mechi inayofuata ya dabi kwamba Kagera Sugar wanawazalau wako chini, hawana kikosi cha kuifunga.
Sio tu kikosi cha kuifunga Yanga. Yaani timu moja kwa moja hana. Ndio maana nakwambia timu moja kwa moja hana. Na kupitia hili fikisha salamu maombi ya kapteni kwa GSM. Fikisha salamu GSM, tunakuomba sisi mashabiki, ongeza vilabu vya kusajili, yani vya udhamini. Nenda kamwambia GSM tunaomba sisi avidhamini na vilabu vingine ambavyo vinapata shida mpaka sasa hivi kwenye upande wa riski wa pesa. Nenda kawaone Tabora, na niwaombe viongozi wa Tabora. Tabora anabaki kwenye ligi. Nendeni mkamuombe GSM afanye udhamini kwenye timu yenu, kwa sababu mpaka sasa hivi unaona Tabora walikuwa wamegoma wachezaji, hawataki kwenda mpaka walipwe. GSM amekuwa mwokozi wa mpira wetu. Vilabu vina njaa, lakini leo hii Tabora kama ungekuwa umedhaminiwa na GSM, wachezaji wangekuwa wanalipwa mishahara yao vizuri, si ndio? Nenda kamwambia GSM kapteni anakuomba wadhamini Tabora na vilabu vingine vyote ambavyo vina hali mbaya, kwa lengo la maslahi ya kukuza mpira. Umeona Tabora moto waliokuwa wamekuja nao toka mwanzo, lakini umekata mpaka nafunga goli 5 na Azam. Azam ukosa kumfunga goli 5 Tabora, lakini ni kwa sababu ya njaa ambayo imeingia ndani yao. Umeelewa? Kwa nenda kamwambia GSM aongeze vilabu vya kudhamini. Sawa? Ndio.
Ukiangalia kwa mechi hii ambayo ni kubwa sana, inatazamwa na watu wengi kuelekea katika mchezo huu hapa wa dabi. Mpaka sasa Simba Sport Club wao wanasema kwamba huu ndio ulikuwa mchezo wao wa mwisho wa nyumbani. Je, iwapo ikitokea Simba Sport Club atuleta timu, nini kitaenda kutokea katika mchezo huu wa dabi ambao watu wengi wana imani kuwa Young African tayari atapeleka timu, bado tu Simba hajatoa tamko lolote? Unalizungumziaje hili swala?
Kama asipoleta timu, sheria ni zile zile za FIFA, CAF pamoja na shirikisho letu la ndani. Sheria ni zile zile. Anapewa mtu point 3, tunapewa sisi point 3, magoli 3. Umeelewa? Kitu kama hicho. Lakini kitu kingine ni nitoe rai tu kwamba Simba asipoleta timu tarehe 25, kwanza atakuwa amemkosea heshima Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, atakuwa amemkosea heshima rais wa mpira wa shirikisho la mpira Tanzania Wallace Karia na viongozi wote, yani nchi yote atakuwa ameifedhehesha. Kwa hiyo tunawaambia tu kabisa, leteni timu tukamalizane. Sawa, leteni timu tukamalizane. Yani ule utoto mliokuwa mnauleta wa kusema ubaya ubwela, tunataka muulete ule ubaya wenu na ubora wenu ili mwende mkakutane na wenye nchi yao. Sisi ndio wenye nchi shehe.
Wewe mtoto mdogo tu, yaani utawaonea wote. Na nakwambia kitu kimoja, siku zote laana, dua mbaya ikikuangukia wewe umeisha. Sawa? Dhuluma haijawahi kuwa nzuri. Kumbuka mabwana wamedhulumu vilabu vingi. Mimi mpaka nakupeni taarifa, Kigoma mashujaa wa Tanganyika kutoka Kigoma wamekaa chini, wamepiga tahiyatu mubaraka kumwomba Mwenyezi Mungu kwa madhambi waliofanyiwa na Simba, dhuluma walizofanyiwa KMC mpaka Kigoma. Wamekaa chini na kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba hawa watu wametudhulumu. Toka lini mtu aliyedhulumu mwisho wake kwa mzuri? Nakwambia kabisa ni tarehe 25 wanajua kinachokwenda kutokea na ubingwa hawawezi kuchukua.
Kizinga pointi moja, lakini so ndogo hiyo.
Hiyo pointi moja inamfanya mtu anakuwa bingwa. Kwa nini wanakuwa na hofu? Mimi nakwambia ukweli, mimi namaliza msimu kwa kumzidi yeye pointi 4. Na anajua anachokuja kukutana nacho.
Kwamba dabi atoki.
Anatokea wapi? Ana timu ya kutoka. Mimi nimefanya rotation ya kikosi she. Mtu kala chuma 5. Yeye amefanya rotation ya kikosi.
Kizinga kwenye mbio za ufungaji bora unaona nini mbele yetu? Ukiangalia mechi iliyobaki.
Kwenye mbio za ufungaji atakayebahatika kuchukua achukue. Kwa sababu chochote kinaweza kutokea, unajua. Sababu tunakwenda kukutana na mechi ya tarehe 25. Simba anaweza nikampiga goli 7. Sawa. Clement Mzize kaingia goli za kutosha 4. Huyo hapo anachukua kiatu. Umeelewa? Yes. Mechi ya mwisho pia unaweza ukaona Jonathan Sowah anachukua kiatu kwa sababu leo hii amefikisha goli 13, si ndio? Yes. Anaweza kumtia mtu chuma 4 mechi ya mwisho akawa na goli 10 na ngapi? 17 akamshinda Charles Ahoua. Mimi na uhakika tarehe 25 Charles Ahoua hawezi kupata goli hata moja. Analitoa wapi? Yaani Diarra hujamuona leo kapumzika.
Ina maana gani kwamba dabi ni patawaka sana?
Dabi patachimbika, sio kuwaka. Patachimbika na panachimbikia upande huu mmoja. Yaani mimi na uhakika, yaani hakuna mwana Yanga hata mmoja ambaye ana furaha. Asante mama.
Kizinga mpira dakika 90 lakini
Naomba kwanza niseme asante mama. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha ile anatuletea nani yetu, anatuletea Tulikuwa tunamtafuta kweli kweli. Mama ameleta. Na nakwambia amewaambia waje. Wasipokuja sisi tumeshaomba ridhaa kwa vyombo vya ulinzi na usalama, tukawatafute kokote walipo. Yaani sisi hatutakuwa tayari kukabidhiwa kikombe bila kucheza na Mpanzu. Mimi nakwambia, Naogopa nini?
hamuogopi Kizinga?
Bila kucheza na Mpanzu mimi sitakubali kukibeba kile kikombe. Mimi sinaona mashabiki. Baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto kukinyanyua, anamkabidhi Dickson Job, Jobu anakinyanyua kile kikombe, sharti kitoke pale kije kwa kapteni wa mashabiki. Mimi niko jukwani VIPB pale, nimetulia na wanangu pale influencer, tumetulia pale. Kikagudi Yanga, Mwalimu Yanga, Baba Yanga, bwana. Ukina
Ikitokea Young African imepoteza bingwa msimu huu, yani alaumia. Ukiangalia kwa kikosi chenu jinsi kilivyo leo, umefanya rotation iwapo Young African atakosa ubingwa katika ile mechi ya mwisho, nini kitatokea Kizinga?
Sasa inatokea iwapo itatokea, inatokea kwa lipi? Yaani mimi Simba mimi anifunge.
Mpira dakika 90.
Huo dakika 90 unatosha. Wewe tushawahi kucheza dakika 80. Nishakwambia kikombe kinatoka pale kwa Bakari Nondo kinakwenda kwa Dickson. Baada ya hapo kinakuja kwa nahodha wa mashabiki jukwaani pale Benjamin Mkapa, nakabidhiwa mimi. Takabidhiwa lakini na manunguniko. Kama nitakabidhiwa kikombe wakati Simba hajaja uwanjani sitoridhika. Nitapeleka malalamiko yangu mpaka Dodoma kule Chamwino. Kamateni hawa watu, tupeni ridhaa tukawatafute popote walipo. Wataleta timu shehe.
Bana,
Wanangu wote wa Yanga ambao mmeandaa mabomu, yale yale mabomu endeleeni kuandaa hivyo hivyo. Huyu mtu sisi tuna kazi naye. Nakwambia sisi tuna nini? Tuna kazi naye. Yaani popote alipo nyinyi andaeni mabomu ya kutosha. Mimi naamini binafsi wataleta timu. Tarehe 25 wataleta timu, na wakileta timu tunawashona goli 6, 7, 8.
Wataleta Kizinga.
Mimi nakwambia, kwani wana timu gani ya kunisumbua mimi hawa watoto wa Mudi hawa?
Rahisi hivi.
Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wana hofu.
Uogopi Mpanzu?
Huyo Mpanzu ndo namtaka vibaya mno katika watu ambao mimi naamnao ni Elie Mpanzu Kibisawala.
Au sio Kizinga?
Na mimi nimewaambia mpira ni pesa, wekezeni hela, tia hela kama anazotia GSM, utaona radha ya mpira. Nimewashauri kama mnataka mafanikio, kwa sababu kikombe cha kwanza mmekosa cha shirikisho, ngao mmekosa, CRDB Federation mmeshakula kona, mmekimbia Yanga. Nimewashauri tengenezeni timu msimu ujao, umeelewa?
Ndio.
Fukuzeni wachezaji watano, Pilipili kama fukuzeni, mali mbovu haifai. Elie Mpanzu hawafai, fukuzeni. John Charles Ahoua fukuza.
Ndio.
Umeelewa? Kagoma pale Dimba la Kati ondoa.
Au sio Kizinga?
Baba Esther, Kapombe, Shabalala wote fukuzeni hawa. Tengenezeni timu upya. Timu ambayo itakuja kuipa challenge Dar es Salaam Africans. Sio umeelewa? Hawana uwezo wa kupambana na sisi hawa. Sisi tunawashona vizuri tu. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi wana hofu, na nikuibie siri. Nikuibie siri ambayo hujui. Hapo wanaposuasua tarehe 8 walikimbia. Tarehe 31 wamekimbia wakati wanacheza na nini? Singida. So walitukimbia. Sasa mimi nakuibia siri, Engineer Hersi kashaingia mjini hapa. Hatuwezi sisi kukabidhiwa kombe Engineer Hersi hayupo shehe.
Au sio Kizinga?
Tayari engineer yuko Zanzibar huko. Alafu yeye akapewa zawadi leo na wachezaji chuma 5. Sasa mimi nakwambia Engineer Hersi ameshamaliza biashara na yule mtoto jezi namba 6.
Ndio. Nani?
Kama uko hujui Faisal Salum Feitoto anakwenda jezi utambulisho wa Feitoto utafanyikia Zanzibar pale Amani, afu anamtambulisha ni Ronaldinho Gaucho.
Kizinga umezitoa wapi Kizinga?
Ndio nakwambia Yanga inayokuja msimu ujao. Sio tegemea kukimbia kwenye kila engo, watatukimbia kwenye ngao ya jamii, watatukimbia CRDB Federation, watatukimbia kwenye michezo ya NBC. Mimi nakwambia baba, leo umemsikia Soa na goli ngapi? Amefikisha goli la 13 Jonathan Sowah. Huyu kaingia katikati, yani kaingilia kati mchezo.
Hapo unamaanisha nini?
Juu na Soa. Si umenielewa vizuri?
Kuelewa.
Yaani winga na Pacome Zouzoua mashine moja hatari. Clement Mzize, Jonathan Sowah, chini Daktari Aida Ucho, pale pembeni niwekee Feitoto pale. Toto hatari huyu hapa. Watu wamegonga gonga, wamejigonga gonga.
Basi nashukuru sana.
Chuma tano, huu dada deki.